Anasema Bwana akasema, tazama watu hawa ni taifa moja na lugha yao ni moja, na haya ndiyo wanayoanza kuyafanya. Wanaanza kuyafanya, na sio wameanza kujenga, wameanza kuwaza kufanya. Anasema wala sasa hawatazuiliwa neno wanalokusudia kulifanya. Hiyo wanalokusudia kulifanya maana yake ni walilofanya. Nataka nikuonyeshe mawazo kwenye ulimwengu wa roho sio mawazo. Kwenye ulimwengu wa roho mawazo ni kitu halisi, ni kazi, ni jambo. Ukianza kuwaza kwenye ulimwengu wa roho umeanza kufanya. Jana nikakwambia, Biblia inasema anayemwangalia mwanamke kwa kumtamani, anasema moyoni mwake anakuwa amefanyeje? Amezini naye. Sio tu kumwangalia mwanamke kwa kumtamani, hata ukianza kuwaza namna ya kuifanikisha biashara yako, wakati unawaza rohoni umeanza kufanya. Wakati unawaza namna ya kuyainua maisha yako, namna ya kubadilisha hatima yako, namna ya kuhakikisha unapenya, unakuwa na mpenyo kwenye kile ambacho unakifanya, rohoni hawaoni unawaza, rohoni wanaona umeanza kufanya. Na hao watu walikuwa wameanza kuwaza, Mungu anasema anashuka aone waliloanza kulifanya. Niweke King James mstari wa 5 na wa 6. Aya, mstari wa 5. Anasema, and the Lord came down to see the city and the tower which the children of men builded. Anasema eti wameshajenga. Anasema wameshajenga, lakini walikuwa hawajajenga. Mstari wa 6 ndio inayotuonyesha. Mstari wa 6, tuone mstari wa 6 anasemaje? Anasemaje? Anasema, and the Lord said, Mungu akasema, behold, tazama, the people is one, maana watu hawa ni taifa moja. Anasema they have all one language, wana lugha moja, maana wameamua jambo hili, wameamua kukusudia, lazima litatokea. Anasema, and this they begin to do, and now nothing will restrain from them. Anasema will be restrained from them which they have imagined to do. Kuimagine ni ile unatengeneza picha au taswira kwenye akili yako. Ni ile unatengeneza picha au taswira kwenye akili yako. Maana yake watu walianza kutengeneza picha au taswira kwenye akili zao ya kwamba wanataka kujenga mnara, wakawaza jinsi mnara utakavyokuwa. Na walivyoanza kuwaza, anasema Mungu akashuka akaanza kuvuruga huo mpango. Ukiwaza mambo mazuri, Mungu anakuja anakusaidia. Ukiwaza mambo mabaya, Mungu anakuja kinyume chako. Kwa hiyo tafsiri yake ni kwamba badilisha namna yako ya kuwaza ili upate msaada kutoka kwa Mungu. Mungu akusaidie uweze kutimiliza hilo jambo. Waza mambo mema. Bwana Yesu asifiwe sana.